Lakini bwana, story nyingine ambayo ili make headlines sana, ilitikisa 2024 naweza nikasema ni baada ya bidada Zuchu kupigwa makopo stejini mwaka huu kule mjini Mbeya, wakati wako kwenye Wasafi Festival, unajua zile kwenye festival ya Wasafi na nini. Kwa hiyo Zuchu, scenario ilivyokuwa, wakati anapanda alianza zile wauni, anawaita wauni, wauni toka bwana, shuka, makopo, wakamrushia makopo. Lakini Zuchu alireact kwa kuanza kutaka kugombana nao na nini, alionyesha mpaka kidole ambacho sio sahihi na nini, japo hakukutiliwa maanani zaidi kama ambavyo imetiliwa maanani Zuchu kupigwa makopo. Yani ilichukua taswira tofauti na comments zilikuwa ni nyingi. Kila mtu ambaye alitoa comments zake walitoa kwa upande wao. Tuliona kina Sky, tulipata nafasi ya kuzungumza na Sky pia, alizungumzia yeye, alisema kwamba kwa mtoto wa kike haipendezi, haileti picha nzuri, haileti maana nzuri, kwa sababu imeonekana kama ni umemdhalilisha. Na hiyo sio mara ya kwanza kwa Mbeya, kwa sababu Mbeya wamekuwa na hiyo historia ya kuwapiga wasanii na machupa, yani kuleta fujo pale stejini. Na Zuchu wakati anaingia kwenye, wakati anafika Mbeya aliwaambia kabisa fujo zenu staki na nini, wakati anazungumza kwenye media. Kwa wale watu kama wakawa wameikachi, wakaona like okay, kumbe wewe ndio umeanza maneno hayo.
Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage wewe? Kwa nini unarusha kitu juu ya stage wakati naimba? Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Korofi wao huko.